Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limesema Desemba 15 mwaka 2024 lilimpata na kumshikilia Vincent Peter Masawe maarufu Baba Harusi, mkazi wa Kigamboni, kwa tuhuma za kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na wizi wa kuaminiwa baada ya kutengeneza mazingira ya uongo ya kupotea na kutengeneza hisia kwa umma kuwa ametekwa na baadaye kwenda kujificha Pemba Chake Chake Mgogoni kwa mganga wa kienyeji aitwaye Hamisi Khalidi. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne amesema ufuatiliaji wa mahojiano ya kina kati ya polisi na mtuhumiwa baada ya kupatikana alikiri kutenda makosa hayo, ambapo alichukua pesa kwa udanganyifu kutoka kwa watu mbalimbali ikiwa ni pamoja na shilingi milioni 55 na gari namba T 642 EGU aina ya Toyota Ractis kwa udanganyifu kutoka kwa Sylvester Masawe na shilingi milioni 10 kwa udanganyifu kutoka kwa Ramadhani mkazi wa Magomeni na shilingi milioni 15 kutoka kwa Ramadhani Bakari mkazi wa Temeke. Mtuhumiwa alichukua pesa pia kwa udanganyifu milioni 5 kutoka kwa Kwaresma Mbuguni HRCBE na milioni 4 kutoka kwa Asia Mohamed mkazi wa Madale na milioni 1.5 kutoka kwa Ngoma mkazi wa Kibaha. Pia aliendelea tena kwa udanganyifu na kuchukua milioni 8 kutoka kwa Fauzi Suleiman Musa mkazi wa Tabata baada ya kumuuzia gari ambalo sio lake aliloliazima siku ya harusi yake, gari namba T 642 EGU Ractis mali ya Sylvester Masawe. Ikumbukwe kuwa Novemba 19 polisi Kigamboni ilipokea taarifa ya kupotea kwa Vincent Peter Masawe, mfanyabiashara ambaye alidaiwa hakuonekana toka Novemba 18 baada ya harusi yake, na alipotea huku akitumia gari ya Toyota Ractis T 642 EGU ya Sylvester Masawe ambayo baadaye ilibainika aliuza badala ya kuirudisha kwa mwenyewe baada ya harusi yake Novemba 16 mwaka 2024. Na uchunguzi wa mashauri haya unaendelea na mtuhumiwa atafikishwa katika mamlaka nyingine za kisheria kwa hatua zaidi.